Furahi. Yes, kwa sababu ilikuwa ni vita ya baba mwenye nyumba na mpangaji. Ilikuwa ni vita ya baba mwenye nyumba na mpangaji. Lakini Waswahili wanasema siku zote mtoto halali na hela. Mtoto halali na hela.
Kama waliokazia hivi leo.
Walitaka kutuzoea, wakatuona kwamba sisi ni size yao. Hawakujua kocha tuliye naye ni kocha mwenye viwango vya hali ya juu, ni kocha ambaye anaweza akafanya mabadiliko ya haraka zaidi. Kwa hiyo tumpongeze mwalimu, amefanya mabadiliko kwa kuangalia nafasi na yale mabadiliko yamekuja kuzaa kitu, na hii ni mara ya pili. Mchezo wa kwanza alifanya mabadiliko kwa kumwingiza Lassine Kouma na Celestin Ecua, mabadiliko yale yakazaa matunda. Sasa hivi anakwenda kufanya hivyo, tunakwenda kupata ushindi wa kutosha. Mtoto mdogo anataka kutudhalilisha bwana, yaani sisi tufungwe mpaka na KMC kibonde wa ligi atufunge. Mzee Amida nilikwambia.
Kweli kawaka leo.
Boyeli huyu anaitwa Tembo, waliompa jina la Tembo hawajakosea. Kwa hiyo tuwaambie wale ambao walikuwa wanamkatia tamaa, tuwaambie Dar es Salaam Young Africans ina kikosi kipana. Ndio mwanzo ukamwona Prince Dube ametoka, ameingia Boyeli, Boyeli amekuja kutumia nafasi na amefunga.
Yanga imekuwa ya moto.
Yanga imekuwa ya moto. Tuwaambie tu kwamba mwana Yanga popote ulipo, andaa pesa zako, twende Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.